Namna Wakamba ameamua. Asanteni.
Kuna jua imekuwa kali. Nataka kuongea machache. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba yule ndugu yetu ambaye ameenda kula Marekani, makosa ilikuwa yangu. Mimi ndio sikumwalika White House. I am the one to blame. Yeye alikuwa anataka kuona White House, akaingia ndege, akaenda ng'ambo, lakini nitamtumia vile kamanda amesema, nitamtumia pin aweze kuja hapa. Lakini jambo ambalo linanipiga mazingaombwe ni kwamba yeye anajiita hustler. Anasema yeye kazi yake ni kutetea wa vijana wa bodaboda, mama mboga, pia na watu wa jua kali. Lakini niliangalia katika msafara wake, wale watu wamebeba kwenda Marekani, hajabeba bodaboda, hajabeba hata mama mboga, hajabeba hata mtu wa jua kali, ameenda na wadosi. Kwa hivyo anawadanganya. Si angebeba hata mmoja akajionee, si ndio? Kwa hivyo huyo tuachane na yeye, kama vile Joe amesema, ukiona ameenda hapo ni ile joto ambayo amesikia. Kuna jambo la muhimu la kusema. Tumeongea siasa sana. Najua siasa nzuri ni maendeleo, na tunataka kusema ya kwamba huu ni wakati wa mabadiliko, watu wangu. Ni wakati wa kulete maendeleo. Vijana wanataka kazi, wanataka industrialization, wanataka mambo mengi. Sisi hapa tunaunga mkono Raila Odinga kwa sababu ya zile sera ambazo yuko nazo. Kwa mfano, yeye ameongea kuhusu viwanda. Mimi na Maendeleo Chap Chap yangu nikiwa na yeye nitakuwa nikimwambia tunataka kuweka viwanda katika kila sub county katika nchi yetu ya Kenya, vijana wapate kazi. Hatutaki pesa kupewa, we don't want handouts, we want hand up. Watu wapate kazi. Ameongea kuhusu Baba Care, mfumo kama ile universal health care, ukuwe ya kwamba kuna telemedicine. Ukiwa uko Machakos wewe ni mgonjwa na daktari expert yuko Kakamega anaongea kwa simu na internet, unatibiwa chap chap.
Tunaendelea mbele.
Pia ameongea kuhusu social welfare, mpango wa kulete kila jamii hapa, wale wa chini, hauna kazi, baba hana pesa, nyumba kwako unapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi ili kuweza kukuinua. Hizo ndio sera ambazo zinafanya tuweze kufuata baba. Unajua uongozi, leadership is about making a decision. Albert Einstein alisema the important thing is never to stop questioning. But even as you question, you need to make a decision. Mtu mwingine alisema ya kwamba you cannot make progress without making decisions. Sisi tulio hapa tumeamua. Tumekaa tukaamua ni Azimio na tukaamua tupige kampeni. Kuna wengine wanangojea, sisi tumesema hatungojei, safari imeshaanza. Huwezi kuwa unapiga campaign kwa boardroom, tunapiga campaign on the ground. Baba, nataka kuambia kwamba sisi hapa tulio hapa Wakamba si waoga. Sisi ni watu tukiamua tumeamua. Mimi nikiwa hapa nilifanya kazi na Mwai Kibaki. Nikafanya kazi na Mwai Kibaki, nikafanya kazi nikiwa na yeye, nikafanya kazi pia na Uhuru Kenyatta. Mkasema Mutua ingia NASA utaenda, nikasema mimi sijui kuruka watu. Mimi nikakaa na Uhuru Kenyatta. Raila Odinga ukakuja hapa na Kibwana na Ngilu na Junet na wengine, mkasema tuna NASA Mutua, Mutua NASA yeye, lakini nikawanasa. Lakini kwa sababu mimi nina msimamo, mimi nataka kuambia sisi tumeamua tuko na wewe baba, na sisi hatuachi, hatukuachi hata kidogo, mpaka mwisho kabisa. Na nakwambia mimi, ingekuwa ni mimi wakati ulikuwa unaapishwa pale Uhuru Park, mimi singehepa, mimi ningekuwa hapo na wewe. Kikiumana tuko pamoja, kikiwa kizuri tuko pamoja. Sisi sio waoga. Kiongozi ni kuwa amejisimamia kabisa. Kwa hivyo kwa wakati huu nasema asante Machakos, nimefurahi sana. Nenda kuyambaya mukamo ndo aseye. Mundula andu ala mekuthi usime ambaye ya Mukamba, alama ile mesa ni maisime ambaye ya Mukamba ni Mutua Kibwana na Ngilu nimumene bau nithitile mesa tiana serikali nimwangwacha. Nataka kumwomba kwa wakati huu Kibwana anijoin hapa. Madam Ngilu, njoo hapa tafadhali, tuonyeshe Wakamba nani anaenda kuwachukulia mali yake. Nimumene hao. Na sasa tukishangilia tujoin hapa na muomba the fifth President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. Karibu baba hapa.
Inawezekana, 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 inaweza. Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo, inawezekana. Azimio la Umoja inawezekana. Azimio la Umoja.